Sasa nilikuwa naambia jana nilikuwa in a certain school, eh? And hawa watu walikuwa wanafanya exam ya Kiswahili. Si watu washaanza exam ndo wafunge.
Mm.
So kwa hiyo chuo huyo mtoi akiwa daro anafanya Kiswahili, ni chuo ya kibombe kiasi. Mtoi wako international school na vitu kaa hizo. So mtoi akiwa daro wakapewa exam ya Kiswahili. Huyo mtoi akatoka nje akaambia teacher. Teacher akamwambia, "Have you finished already?" Huyo mtoi akasema, "No, no, I can't do that. What's that? Where am I going to use Kiswahili in this world? Where? For real, for real."
Hiyo ni mkidi anaambia mode hivyo.
Mtoi anaambia mode. So ako grade 3.
Miaka ngapi? Miaka ngapi?
Huyu ni mtu wako 10 years, hata 9 years.
Unasahau mic.
Ako alikuwa mdogo, ni mtoi mdogo.
Ni mtoi mdogo kabisa.
Sana anaambia huyo mtoi, huyo mode anamwambia, "What do you mean? You don't want to pass your exams?" Anamwambia, "If it's passing Kiswahili, then that is rubbish. I didn't come here to study Kiswahili. It won't take me anywhere. Where am I going to use Kiswahili? You teacher tell me." So tuko hapo tunaangalia huyo student hivi. Huyo mode akaniambia hivi ndo hawa watoto wanakuanga. Wakisema hawataki kufanya kitu na huwezi mwambia mzazi wake, ukijaribu mzazi ataleta shida.
Hiyo ndo mkali sasa.
Ati mode mwingine mtoi akakojoa. Alafu akapigia mzazi wake akamwambia mtoto wako amekojoa na hukubeba spare cloth. Huyo mzazi akamwambia, "Don't ever tell my daughter that mtoto amekojoa. Sema ame accident."
Hey.
Hadi sasa huo mode anasema mimi nishawazoea.
Wanaishi maisha mzuri.
Mzee.
Buda ulikuwa unachapagwa enzi zetu, unachapwa chuo.
Bro, mi nakumbuka
Kwa barabara kwanza kuna msichana mbona umejikojolea kiboko? Kifika mtaa ndo hiyo.
Kiboko bana.
mbona socks iko chini?
Bana.
Yani I think si tuligrow ile na ile notion ya kukuwa raised na village. Ulikuwa unaogopa hadi grown ups. Ukiona adult anapita hii side unavuka unaenda huko. Siku hizi sionagi hiyo ikiwa something that is happening.
Ilikuwa fear ama ilikuwa respect?
Ni respect. I think ilikuwa instilled in us, alafu ilikuwa na ile ya unajua discipline inaweza
Ilikuwa
Hebu ngoja kwanza hata tujaambie mse karibu.
toka we msee jo karibu men.
Buda.
ambia watu majina tena, watu wamesahau jina.
Mpaka sasa washakusahau.
Willy Willy.
Nijua aliacha kutuma kakitu. Tulikuwa tunatuma kakitu tulikuwa tunamkumbuka.
Bana. Tulikuwa tuna bless.
Akituma tulikuwa tunampiga ma big up by force.
Bana.
Mzee, bana.
Siku hizi umelalisha.
But au buy coffee.
Nitachangamka, sipanic.
Lakini tukikuona around
Karibu lakini.
Asante, asante.
tunasikia raha, tunajua mambo iko shwari.
Bana.
Yeah, man.
Huyu anakuwaga Unspoken Logic International Branch.
Wamama wanalia na kushaga meno. Karibu sana.
Ametu represent.
Kazi ni kwenda ni utalii kutafutia ma experience.
Yes.
Bana.
Alafu anakama anazichapa hapa hizo story.
Yeah, man.
Karibu.
Shukuru kurudi man.
Karibuni.
Sasa pata ingine ya Uthiru.
Ati. Kwa mbera.
Eh?
Huyu sasa anakuwa ana represent hiyo mtaa. Wanasemaje watu wa Uthiru?
Wanalia na kushaga meno.
Yeah man. Wazi bro.
Sasa ukiwamwagia hiyo line wanaona gauni mjanja huyu amekam.
Yeah, man. Ai, wanaijua already, wananionanga mbali wanajua bro.
Wanasema huyu jamaa anakuaga kwa TV.
Kwanza kuna msee best yangu ananiambiaga, huyu msee huongeaga Kikuyu kwa show akisema Idhori.
Eh.
Ati sasa ako na Idhori, ako na Gigithi, ako na sijui nini Dhigitha. Ai,
Amedhokoma.
unadhokoma.
Na sasa ndio unaona hiyo story unatuambia, mtoi anadhani ati English ndio itamuokoa pale nje.
Drew ulikuwa unasemaje?
That's true.
Unaona? Utaenda area fulani watu hawajui kizungu bro.
We, cheki jo.
Hawaelewi kizungu vizuri.
Hii tabia Uthiru acha.
Wanaanza
Ongea kwa mic man.
sasa
Zi, unaangalia ule jamaa kwani ndo mko kwa show peke yake?
Bado usiniangalie ukiweka kitu kwa mdomo formation.
Kwani mko kwa show na huyu jamaa peke yake?
au jamaa anajifanyaje?
Watu wanaona show ni
Ana
Ashafanya hivi radaste.
ameanza zile story zile fulani za kasaa.
Bana.
Lakini ulikuwa unasema watu hii si lazima wajue kizungu ama.
Lazima wajue lugha zote, lazima kuwe na hiyo diversity ya languages bro.
True. So kwanza huyu mwenye kwanza
Unajua labda unajua pia mapero masos wanadhaningi atatoa mtoi wake ampeleke majuu. Ndio maana mtoi ana feel si lazima ajue Kiswahili.
Oh, Iki.
Atatoka hapa apelekwe
kitu watu wanakosa.
Acha nikushow lakini kuna wase Kiswahili si priority.
Oxford, Cambridge.
Juu
Kweli?
Hawatakutana nao mahali.
hakuna pale watakutana nayo kwa sababu from the minute ameanza shule akiwa mtoi all the way mpaka adult life yake hata encounter Kiswahili anywhere, kwa sababu akishamaliza shule maybe anaingia uni.
Huja encounter Kiswahili.
Uni maybe atapelekwa majuu.
Akirudi maybe anakuja kufanya anything professional in the country.
Yeah.
Kwa kazi anaongea Kizungu all through. Akienda mtaa, mabeshti wake ni watu wanaongea
No,
Circle yake.
Kizungu.
Na unapata wote ni wale wa you guy my guy.
do you know why
Ni watu tayari wako na hiyo background.
Alafu
background? Yeah. Do wanaingia.
So hakuna pahali Kiswahili itamsaidia ever. Sio kama sisi, unacheki kama sisi watu tumesomea 844.
But hiyo ni
Sisi tuna need Kiswahili kwa sababu pahali education system yetu inatupeleka, trajectory yetu ni ya kupatana tu na watu kama sisi.
Kiswahili. Kwanza huyu ni kwanza venye
Magwangi.
Watu kama sisi, unaona?
Chalo ni Mluya, lazima aseme mnamo.
ndiposa
Kwa minajili.
Ndiposa.
Kwa minajili.
kwa minajili, unajua ni ukweli kenye unasema, kwa sababu mi
But
Ati umeabiri matoana.
nakumbuka
What the hell?
niko sure kuna msiaradi hiyo nini hata kwa hii set.
Bana.
kama Ford alikuwa anasemanga, Ford big up.
Eh?
Ford alikuwa anasemanga ati tunajua mnamo juzi tulikuwa tumetulia na hadi unamuuza mnamo. Si tarehe fulani. Hadi ndio tunaenda kusujudu.
Kiswahili sanifu.
Eh?
But unachiki as much as unasema hiyo Kiswahili kuna vile haisaidii hiyo group of people, eh? Si pia niko sure sana most of us tulisoma French high school. Na saa hii kwa mali tumefika saa hii bado haijasaidia anyway.
Okay.
Ama kuna
Acha nikushow.
Speak for yourself, bro.
Sema wewe ulisema,
International
Speak for yourself.
sema wewe ulisoma French.
Speak for yourself, bro.
Wacha
Speak for
Sema wewe ulisoma.
nikushow.
yourself.
labda ulikuwa unafunzwa Kikamba ukadhani unasoma
Kama
Niko na story mbili za international language na ya Kiswahili.
French. Okay.
Venye umesema venye shule mingi za kisasa hazifunzi swa, ama hazifocus sana na swa, ni ukweli. Juu mi nakumbuka nephew wangu ile shule alikuwa akianzia, akitransfer aingie shule ingine, alihave kuripitishwa juu ile shule alianzia wako wanafunzwa swa. So akiingia huko anapata watu wote washafika wanajua level fulani ya swa. Ya radi swa, anashindwa hii ni nini watu wanaongea, akahave kurepeat. Pili ya international language, kuna msee beste yetu alijifunza Spanish ile ya kujua kusema hi nini nini na kila kitu, kuinteract
puta.
Aha.
bro, na akapata mboka mpaka kwa agency, ameingia mpaka kwa one of the biggest airlines, na mpaka saa hii anawaka kwa hiyo airline kwa sababu ya hiyo international language. Hiyo unasema ya kusoma shule hiyo kiasi,
Ya kusema bonjour.
So yeye alisoma na YouTube.
na akitoka huku nje
Anaibonga.
Alisoma na YouTube.
Duolingo.
hata hiyo time anasemaga kukuwa na ati simu ati unaweza download app. Alikuwa anaenda
Ai.
But
cyber.
Walai.
the main reason
Cheki, alikuwa anaenda cyber, analipia nini ile njaro ya sijui 50 cents 1 minute, 2 minutes 1 bob, hiyo design anajisomeshea hapo, na ndio imempea mboka mpaka mahali amefika.
Per minute, yeah.
but I pity ourselves kutaka kulearn a foreign language sana because una feel like that is your level of intellectual ati juu how
Foreign language.
Capacity.
English capacity. We always speak English because the people we speak to, they don't understand any other language, but we understand 3 or 4. Najua Kikuyu, Kijaluo, maybe nini. We are so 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 good at languages. Ni ile sasa tumekuwa colonized kuambiwa lazima tujue English.
English.
Ukikama ucheki in real sense, ukienda ku apply job UN na we ni Mkenya, uko na Kenya nationality, wanataka wa Kenya. Ukisha pass, kuna kuwaga na mahali kwa one of their criteria ya kuingia kwa hiyo job ni usome sentence na Kiswahili. So kama huwezi soma hiyo sentence na Kiswahili na unasema we ni Mkenya, then you are not a native, then you can't get that job. So it's very important. Hata kama unasoma international schools unataka
Na ndio hiyo swali nagonga woman wangu amesema yeye ati mtoi ataenda Cambridge asome, si lazima.
Ni kweli, alafu sasa
Inaweza anguka.
What if ameitwa UN na nationality yake ni Kenyan na ana believe yeye si lazima apatane na Kiswahili mahali, na anaenda pale interview anapatana na swali moja, mimi ni nyani, haezi soma mimi ni nyani.
Ni Kenya. Lazima apate hiyo job.
Na yeye ni nyani but haezi soma hiyo sentence. What next?
Ni kweli tuna
Na.
What next?
digress sana, so
Unaona? Una feel ufai kulearn English kama wachinku siku hizi wanafundishana Kiswahili.
But before to finish, the unfortunate bit is Africa is so diverse.
Yeah.
Kuna country kama Zambia iko na almost 70 native languages. Sisi tuko na 43. Hatuwezi stick, okay, tunaweza stick to maybe two.
Kiswahili kwa sababu ni national language, English kwa sababu ni official language.
Yeah.
Pahali kama China ni Mandarin peke yake. French, the France ni French peke yake.
Yeah.
Portugal unapata ni Spanish ama hizo. Like hao wameweza ku stick to their language because that is the only thing they speak.
Yeah.
Sisi hatuwezi. Kwa sababu first of all, ukishaingia Kibera, sheng yao imechanganyika na Kijaluo. Ukiingia Mathare, sheng yao ni ya Kikikuyu.
Na ina evolve kila siku.
Yeah.
Ina evolve daily.
Ina evolve kila siku.
Bana.
Alafu
So hawezi stick ati to Swahili kwa sababu unaweza
But do you think it's
to sum it up, I think hizi ma languages ziko determined na ile country iliwa colonize. Kwa sababu unapata kuna time tulienda mboka na Mlami Senegal.
Of course.
Ase ni francophone, wanaongea Kifrench. Ase wanatuongelesha, wanaona si ni ya Waafrika kama hao. But lakini jueni Mlami huko ni mweupe.
Mbaya, mbaya.
Nani wa?
Mlami huko ni mweupe.
Watu wameshika rangi huko mbaya.
Mlami huko ni mweupe deadly.
Huko wase wameshika rangi.
Huko watu wameshika rangi mbaya, we chorea.
Kwani mi waga mweusi nini shida
Alafu sasa ngoja nimalize hiyo story, hiyo itakam baadaye.
Kwanza happy birthday Mlami.
Hiyo mpaka lazima mpaka tunamuosha.
Unadaije friend?
Aje friend.
Unasikia?
Yeah.
Tumefika place, asa wanatuongelesha Kifaransa, juu wanaona si ni Waafrika kaa hao, tunawaambia si hatu understand. Wanatucheka ile design ya uelewi aje Kifrench.
Kifaransa.
Mimi kwa akili yangu najiambia, wewe umekuwa asa walituingiaje kwa akili mpaka wanawa convince language yao ndo yenu.
Iko so iko superior.
Like hiyo colonial mindset ya ni kama saa hii venye unasema hao wazazi wa English. English si mesha intelligence.
Yeah.
The problem with that is I blame countries zenye zilikuwa assimilated by the French, kwa sababu sasa walitumia hiyo assimilation kuwadanganya, if you guys
Colon. Learn.
speak French, if you guys give us your country, then you will become citizens of France. So that's why unapata francophone countries compared to anglophone ni mbaya, like they are deplorable, wako nje kabisa, kwa sababu waliacha the French wachukue everything.
Nani, poor nini? Ban. We exploit.
DRC is the richest country in the world, true or false?
Yeah, true.
But they are the poorest. Wako na resources lakini
Yeah.
hawajai. You can't compare Kenya to DRC
Yeah.
kweli?
in terms of resources. DRC wako sawa, Kenya tuko sawa development, kwa sababu sisi the English, the British walitucolonize and then they left us be.
Nah. Yeah. Yeah. Yeah.
They didn't leave us.
So sisi tukaji
Huyu kwanza alikuwa
Bado wako.
no,
kwa
We forced them to leave.
we forced them to leave. Okay, sawa, we forced
utashangaa.
Nini?
them to leave,
Hakuna.
No,
Utashangaa sana.
but yeah,
najua okay, kuna hiyo physically.
But wacha tusidigress sana. Hiyo tutabonga.
Hiyo
Hiyo si kitu
Hiyo
tutaongelea.
tulikuwa tunafaa
tutabonga.
Sawa.
kuchapia.
Lakini unacheki kwa hiyo story ya
Hiyo story ya colonization
turudi.
huyu najua anaweza hata nikanda na dread.
atafute manini we.
Hebu maintain.
Mau Mau.
Huyu anajuanga alipigania uhuru.
Mau Mau huyo.
Wazungu wanamtafuta.
Son of Mau Mau.
Sasa ukiangalia hiyo watu kama huyo mzazi nilikuwa napiga hiyo story ya kwanza. Huyo mzazi, do you think anafanya kitu right? Do you think parenting yake ni best kwa huyu mtoi? Kumuonyesha ni aje you can disrespect mwalimu, ama hata not kudisrespect haswa, kama kustand for your rights ama kustand for what you believe in. Because unajua kuna mtu anaona hii ni madharau, huyu mtoto ni aje anakataa kufanya exam, na kuna mwingine anaona hapana, huyu mtoto anajua kitu anataka na ana go for kitu anataka.
But unajua kuna difference ya kustand in what you believe in na kuna disrespect. So kuna vile amefunzwa.
Where is the line there?
Exactly.
Eh?
Kwa sababu unaona kama sai Steve, nikwambie, unaona ukiingia chuo, the moment umelipia chuo, una subscribe to everything yenye iko kwa hiyo package, si
Where System.
System.
ndio?
Yeah.
Na hiyo shule iko na values zake na inataka mtoi akimaliza shule akuwe ameget what they are offering.
Yeah.
Unaona? Like huyu mtoi akitoka kama ni chemistry anafaa akuwe ameishika.
Kiswahili
Levels zinaweza kuwa tofauti za msee ana grasp haraka na nini na nini. But sasa mtoi akiingia lazima atoke kama anajua kila kitu iko kwa curriculum, kwa sababu pia gava imesema Kiswahili lazima ikue. So huyu mtoi in as much as anaona haitamsaidia, lazima aipitie.
lazima ipitie.
Unaona? The same reason ama in the same breath, Hiyo siku nataka kutumia hiyo, usiniweke maneno.
Breath. Mimi nakwambia ulikuwa unataka kutumia hiyo na kujua.
Usiniweke vitu kwa mdomo. Sasa yeah, in the same context, wewe ndo mjanja.
In the same context.
Utasema mingi. Sawa basi kila mtu ampe yake. Huyu ajui.
Ile design ulikuwa nafika form 3 unaambiwa chagua subjects 8. Lakini we 7 ndo unajua ndo unataka. Lakini lazima uchague ya 8 na wanakuambia ni lazima na ni lazima. So hata hiyo time ukue budako ndo kimunya ama ndo nani, lazima tu uichukue.
Ndio nani lazima udo. Uoni kama hiyo ndio shida yenye imefanya hadi umaskini ikazidi na ikabidi na bad governance, kwa sababu hatukuweza kusimama na kuuliza swali, kuuliza mbona tunafanya hii,
Kama usha choose 844.
Not really.
inatusaidiaje haswa. Wewe unafanya CRE chuo, umefanya CRE system, imekuokoa.
Not really. Z, lakini at least ime build something in regards to my faith.
Lakini ungepata
Una get?
Now
CRE ilikuwa very important to me.
Okay.
Kulikuwa na nini, haikuwa, especially in the career I'm in, kuna subjects absolutely useless. Kama chemistry. Sijaiona pahali nitatumia chemistry in my career. Ever, ever, ever. Na walifanya ikakuwa compulsory.
Yeah.
Sijui kwa nini. But kuna kuga tu na a level of toxicity in schools. Na pia inakuwa enabled by parents. Kwa sababu parents kama wangekuwa wanajaribu ku engage.
Kuengage.
Unacheki hizi ma PTA. Hizo PTAs ndio wanafaa kuwa wanasema exactly what it is they want their children to do. Wana engage gava. BOG inafaa, kwa sababu BOG sasa ndo iko direct in government.
Yeah.
Hao ndo wanafaa kuwa wana engage government, wanawashow kuna subjects useless sana.
Zenye haziwezi tusaidia.
Kuna subjects unafaa kusomesha mtoi, ama fanya mtoi achague ile kitu anataka from a young age.
Strength yake.
Strength yake, kuna mse strength yake ni kucheza ball. Kulikuwa na shule zilikuwa zinachezaga ball kama Kamkunji High.
Huyu. Comes.
Manze Kamkunji High wasa walikuwa wanacheza ball mbaya. Unaona mse kama huyo angeanza kucheza ball from primo.
Hata yetu.
I'm sure tricks kidogo.
Na hizo mguu zako left.
Sawa.
I'm sure huyo mse angekuwa identified from a younger age. Na tukue systems zenye zina work fiti kama sasa
Braeburn, Cambridge.
kukuwe na systems za gava zenye zina work poa.
Oh.
Ikuwe sasa gava imeweza kutengeneza sports clubs. Inasaidia clubs kutengeneza. Huyo mtu angekuwa amepochiwa kutoka primary school kwa sababu alichagua strength yake from the very beginning.
Akakuwa ngori.
Kuna mse angekuwa anachagua art from the very beginning, sasa angekuwa a proper
Yeah. Person, yeah. Artist.
artist.
Brings me back to, I think,
Huyu alikuwa anachezaga handball, angekuwa anaruka huko.
nani,
Hiyo ndio imekuwasha. Unaenda kuona imekuwasha.
Tusidigress majamaa.
Tusidigress sana. So,
brings me back to venye tulikuwa raised pia na wazazi. Tulikuwa tunaambiwa wewe soma, alafu walikuwa nafoka, ulikuwa unasikiaga ile ati na huyu soma, huyu pita maoni mnoma. Unaona unakuwa ni kama usha setiwa to one side, alafu unasikia mpaka msee ana brag, mi nafanya sciences zote. Yani tulionyeshwa zile vitu ati hizo ndo vitu muhimu, tukasahau kuna all this other side in life.
Yeah.
So tumekuwa yani mpaka inafika point ni kama mzazi ameachia shule responsibility ya mtoi.
Responsibility yake, yeah.
Name a cockroach. Hii inakusaidiaje kwa life, bro?
Chora heart, chora masikio.
A heart ni muhimu,
Dicotyledon.
Hat ni muhimu.
but cockroach.
Cockroach. Inzi, bro.
Grasshopper.
Ati grasshopper.
Dicotyledon.
Unaambiwa ati macho sijui zinaangalia.
Parts of a leaf.
Bro.
Nini unaona kama sahii wewe unajua hivyo ama sisi tunajua hivyo, maybe as young parents. Nini, is there anything we can do to kind of assist your parenting ya kifala ya kitambo? Iwezi sema ni ya kifala, si ya kifala, si ya kifala.
Ya kitambo iko ya kifala, haungekuwa hapa, haungekuwa hivi venye uko saa hii.
Juu ya nini, Jeff?
Si ya kifala
Zi.
Juu ya sikia.
Kidogo tu, juu ya nini?
nasema.
Acha tusikie reasoning ya Jeff.
Sawa, haya, sikiza.
Aha.
Unaona ile mboko, unaona, wacha nikwambie Mlami. Unaona ile mboko tumekulwa mimi na wewe tukiwa wadogo? Eh? Ile mboko tumekulwa tukiwa wadogo hadi ile age ya bullying.
Mlami hajaipigwa.
Unaona ile age ya bullying kuna difference ya watu Si ni hiyo enzi brother, tulipata na hiyo, si ndio?
Sawa, hiyo mboko
Hiyo mboko kuna venye inahonga imekushape brother. Sikiza.
Wacha,
Kuna kauoga fulani yuka, unaona ni kama Wagido. Wagido ukipiga mara mbili automatically itaacha kufanya vitu
Wagido
Kaka, mimi
ulikuwa unafanya.
ni dog.
ndakata na hiyo story.
Okay.
Walai.
Wewe kupigwa.
Unajua kwa nini? Mimi nilipigwa bro.
Ulikuwa unamalizwa.
Bana, mi ni kuheal nimeheal. Kwa sababu hiyo kuchapwa tulichapwa tukiwa watoi ilikam ikatuonyesha ni kama
Tukue submissive.
inafanywa ati out of love, ati mzazi anakupenda sana ndo anakunyorosha.
Anakupenda.
Ni uongo. Hawa wazazi wetu walikuwa wanafaa kuheal.
But then
Walikuwa na depression.
Walikuwa na shida zao, walikuwa wanatutolea.
Wenyewe tumekulwa mboko.
Saa hii mtoi unaweza mcorrect in very many ways.
Bana.
Si lazima umpige.
Umpige. Kwanza wazazi wa sahii sijui kwa
Una get?
Lakini hao ndio unruly, hao watu ni unruly kutuliko.
umeona US, let's use example ya US.
Hapana. Tulia, tulia tu.
US hakuna corporal punishment at all. Ukipiga mtoto wa wenyewe unaweza fungwa.
Unafungwa.
Umeona venye hiyo society iko fucked up. To an extent wanakuja na magun, wanakuja ku
Uko fucked up as bro.
Bro,
Mi kitu naweza
like they are so fucked up.
huku unataka kuniambia kidogo tu hiza tu.
sema.
We una disagree na kitu yenye na kusho.
Wewe hata wewe unajua watu wa makarao wenye tulikuwa nao mtaa, hao ndo wanavurugaga sana.
Wako
Lakini hawapigangwi,
Si ndio?
wanapigwa.
Tulia.
watoto wa kara hawapigangwi.
Wako wanakandwa
Ai.
Hawa
Pigangu ina nani?
watu.
ndio unaona basi sikia bro. Hao wengi ndio waizi, maconman. Hao ndio wanafanya zile vitu mbaya huko nje. Hawa watu wengi wa
Wengi wao.
So unataka kusema wewe mtoi wako ukimpiga ndo atakuwa mtu mpoa?
masanse hawapigangwi.
Ulikandwa
Bro.
Buda unafaa uheal wewe kwanza.
ikakusaidia aje?
Cheki one thing.
Ndio ndakushow kuna ile uoga tu kama unaona kuna ile unachiki venye kitambo hadi mokoro wako alikuwa anakupiga tu macho hivi.
Wacha Respect, kauoga ka respect.
Ukiwa mahali tu umeanza kumisbehave mnagongana macho hivi. Una maintain, unajua hizo macho ni za mboko. Siku hizi hata ujaribu uangalie mtoi wako aje akiwa mahali ana misbehave. Unajaribu kumuonesha hata a notice kitu.
Ayuko huko.
Haujazoea hata akaini yangu. So hata ufanye lazima ushout useme hey, stop it. Don't touch it. Na anaitouch tu.
Ana.
I told you to stop. I will chapa you.
Nathan ulikandwa.
Vosi unasema kuna ile woga ya respect. Hapo kitu kama woga ya respect, kuna respect na kuna woga.
Kuna uoga.
Una grow up kwa msetu, yani we ni mwoga tu naturally.
Then kuna venye walikuwa wanachapa vibaya.
Hao ndo wale wasee wenye bado sahii wakipata mabibi anataka akande msee kwa sababu anajua hivyo ndo mapenzi huwa.
Unajua inakuja na positive side yake. Na huyo ndo msemeji ukipata maybe true.
Hufai kuchapa mtoi.
Nini, wacha nikwambie,
Alafu unajua nini makosa naweza sema
Mtoi lazima
unajua kuchapa
ni
agotwe.
mtoi, sikia, spoil the rod, nini, spare the rod, spoil the child.
Spare the rod and spoil the child.
Sasa hivyo ndo sasa hapo ndo mmeharibu.
Sikia, listen, listen, let me talk
Mkianza kuingia kwa Biblia.
Hiyo si Biblia bro, hiyo
about this.
Biblia
ni msemo.
Sikia, sikia, usikia,
inasema
Imeandikwa kwa Biblia.
Iliandikwa na wazee.
ukichapa mtoi kuna three ways za kuchapa mtoi. Mi kama mi mzazi, buda mtoi wa mai. Unaona?
buda wa meramini.
Buda Meramini. Nani alisema anaitwa Wajaluo? Alafu aitwa
mnahitaji watu
Omeramini.
wanaitwaje? Ati Omeramini. Sasa Omeramini, nikitaka kuchapa Omeramini, first of all nitamuongelesha.
Meramini.
Nimwambie umefanya nini? Kwa nini umesusu kwa chair? Akwambie nilikuwa na watch. Atasema hivyo, maybe alikuwa watch simu ama kitu. Nilikuwa na watch. Ulikuwa na watch, haungeenda kwa choo. Hiyo umemwacha. Si ndio? Umemwambia nitakuchapa next time nikikupata una susu kwa kiti, nitakuchapa. Na sitaki ukiwatch hiyo simu hivyo. Kuwatch simu ni 5 minutes na ishi hapo. Next time ukuje upate amesusu. Hapo ni kiboko.
Mboko.
Unaona, ukishamweka atajua kuna consequence. Unaona, ya kufanya hii. Sasa hatafanya hivyo tena. Next time atakuwa akifikiria, anakuangalia. Anaona nitachapwa, anaweka simu, anaenda choo. Anakojoa, anarudi, anafanya kitu ingine. Hivyo ndo kuchapa. Si kuchapa unachapa kila time.
Haya, uliza Mlami atahandleaje kitu kama hiyo? Wewe utahandleaje kitu kama hiyo?
hata before tuende hapo.
Mtoi ananyora.
Hata before tuende hapo.
Acha Drew aongee alafu ndo nini.
Hata before tuende hapo. Nyi kwani hamkuwa na mabeste ati walikuwa wanapigwa yani mpaka imfika mahali amezoea? Hata akifanya ngori anasema ah, sindapigwa tu naishe na naendelea.
Iko kuna boys wangu hadi alikuwa anaingizwa kisu.
Kwa sababu bro ndo nakwambia, ndo nakushow.
Anachipiwa hivi bana.
Wewe unaishi na madevo.
Uongo.
Hiyo ni story ya
Walai bilai, huo boy
Wachachisha.
jaba.
walai.
Uongo.
We
Mwambie tutumie picha.
Story ya jaba hiyo.
unakumbuka, listen, huyu alikuwa neighbor wangu.
Watu si wajinga
Utaendelea hiyo
Neiba mgani?
bwana.
Ati alikuwa anadungwa visu?
story yako. Wewe ulikuwa best yangu, wewe ulikuwa neighbor. Unakumbuka ule boy alikuwa mwizi kahawa, alikuwa anaishi huko chini. Alikuwa anaitwa
Tampeana.
Usitaje, usimpeane.
Onyancha.
si wacha nisimtaje, but
Tampeana.
Sema tu tutadim.
unakumbuka huo boy fulani
Sema tutamute.
alikuwa ule alikuwa anaishi huko chini Mabatini, and then ndo akakuja akaishi hapo neighbor.
Namkumbuka.
Huyo kijana alikuwa anakaje skin?
Huyu jamaa alikuwa bruised mbaya. Hiyo ni kweli.
Alikuwa bruised. Huyo kijana alikuwa ngana, si alikuwa jirani yangu.
Hiyo sasa ni abuse, hiyo si punishment.
Huyo kijana alikuwa mwizi hadi sasa madhe amechoka.
Hiyo ni abuse.
Anaiba kila mahali. Like huyo kijana alikuwa hadi anaibia, hadi anajiibia ni.
Anibiadi karao.
Cheki, wacha nikushow.
Unaiba ndani ya barracks kwa jeshi.
Hiyo si.
Wacha nikushow venye nilikuwa nasema kuna watu walikuwa wanapigwa, anakuambia sindapigwa tu naishe.
Kweli.
We kama mzazi huwezi ona natumianga ABC kufanya kuachieve kitu moja na haiwork. Mbona next time nisitumie 1 2 3? Hauwezi change hiyo method ya discipline. Kwani ni lazima tu ushindage ukimpiga? Kama unaona haiwork, why not try something else?
Bana.
Something else. That's
Mi kwanza
Umse amepigwa mpaka inafika mahali imekuwa ni abuse. Ama hawa watoi tunakuwa tunaona sahi kwa news ati wamepigwa shule mpaka sijui amelazwa hosi ama nini na happen.
ban.
Ni nini hakuna kitu umeachieve na umtoi kama hujamuonyesha ile kitu alikuwa na do ni wrong. Maybe kwa akili yake bado ihit. Anaona yeye anapigwa bure. Kama huja make understand ni mistake na kuicorrect, hakuna lesson umeimpact kwa hiyo mtoi. Mtoi sasa atakuwa tu ana either akuchukie, umraise akiwa bitter, akuogope.
Ama kuogope.
Sasa ile anapatana na mangori kwa life, badala akuje ku aona up kwako msaidie na wewe ndio unafaa kumguide kwa life, anakuja kwako na fear.
Kubongesha.
Unapataga wale watu wamezoea kupigwa, hata ujaribu kumuongelesha aje awache kitu, aoni ikiwa kwa sababu yeye amezoea kupigwa ndo nitaacha.
Ngumu.
Na sasa unapata umeenda place public, hauwezi gonga mtoi na amekosea, ati sasa unaisave uende kumpigia mtaani. Hiyo ni maisha aina gani? Raise huyu mtoi ukijua ukimbongesha umwambie ABCD na ni hivi iishe. Akae na hiyo understanding, kwa sababu at the end of the day ni relation mna build. Own huyu mtoi, si property.
I don't think society yetu iko
Ni a person on his own or her own. Mnafaa kuwa na relationship.
I don't think nini our society right now imegerminate ama imekuwa that good kuongelesha mtoi na asikie.
it starts with us, Steve. Unajua kwa sababu mi kwanza nakumbukaga principal wetu.
Yeah, it starts with us.
Sijui maana juu sikuwa namaliza fees on time. Huyo buda alikuwa ananipigaga na mahasira. Na ni kitu tu sasa kulala kwa class sasa unanipiga nifanye nini?
Unanimada.
Usingizi unaimaliza na kibo. Kesho kwanza very bana.
Na ni Prince alikuwa na cocaine.
Alikuwa na
Juu ya kulala kwa class.
Na oh, acha tu nisiseme kitu nasema.
Juu sasa hiyo ilikuwa inamsaidia na nini? Mimi as the following day bado hiyo ma time.
No wonder
Same same time akikuja napata bado
Utalala.
umse
nimezima. Juu mi kwanza nilikuwa naboekaga kurauka asubuhi. Unaona?
Of course,
But prep za jioni hata naweza extend kwa sababu hiyo ndio time na feel naweza mimi afadhali ni extend.
uko poa.
Okay? But kurauka sasa naraukanga juu ya mangori.
Sasa inabidi
Shida. Shida ndio inanirusha.
Sasa inabidi man.
Umse alisema people are sick in the head.
Otherwise.
Unaona?
Huo mode kwanza nataka tumpeleke Mathare, ndaonyesha mali anakuaga.
Huyo ni msick, tumkude. Sawa.
Na wewe
Huo alikuwa
Me I think
tunampeleka si ni Bob, tunapata Bob bro.
gachizi.
Nathan ulikuwa unasemaje?
Bana, Bob kila mtu ama Bob tugawane.
Bob, ukipeleka mtu Mathare unapewa dhao.
Nathan
Tugawane.
So tutagawana bro, na mimi ndo na mtu wa kejani.
Nathan,
Mi nadhani consequence mingi consequence inakam na kupiga mtu hivi serious hivi na tuoni huu mtu ana grow up anakuwa msee maybe ku solve issues inakuwa tu ni violent.
Rebel.
Unacheki? Sasa hivi kumekuwa na maandamano juzi hapa hivi.
exactly. Bro.
Anajua amelelewa hivyo.
True.
Ukitaka kusolve issue ni vita.
Ni vita.
Vita.
Eh? Hiyo ni kitu tuoni be.
Na ndio maana hata venye Vosti tu amesema, venye amesema ati sijui mtu anadungwa dungwa visu huyo kuzo yake.
Watu wa NASA ni
Sijui alikuwa anadungwa visu.
siku za ni neighbor we malaya.
Huyo anagopa kutuambia ni mkuzi, ati alikuwa na chipuliwa chipuliwa hivi na anti yake na kisu. Huyo mokoro ako na shida ya kichwa. Na ndio amefanya mtoi wake akuwe mwizi. Labda huyu
Ame enhance.
mtoi anapigwa yani jioni, ama unapata hao venye mtoi ataambiwa ni aje endea sukuma ya 20.
Lakini ukiangalia
Mtoi aende apoteze hiyo 20 akuje usikie hadi amemadwa.
Ndio lost, yeah.
Bita.
Mokoro wake ndo ako na noma.
that's very true. Huo chali ukiangalia past history yake, by the way, hapo ndo hakucheck na hapo ndo wazazi wetu walikuwa wanafanya makosa. Ukiangalia huyu mtoi ameletwa kwa a new family, I like yeye ni mtoi ameletwa kwa baba mniu, baba wa kambo. Unaona? Huyu baba wa kambo hamwangalii kama mtoi wake. So 24/7 hata hawezi mbongesha, akimwangalia anamwangalia na macho fulani. Unajua pia watu hurada hizi vitu. So huyu mtoi alikuwa rebellious kwa budake na life yake, hakuwa rebellious kwa mamake.
Anashinda.
So ulikuwa unapata namuuliza, mbona unafanyaga hizi vitu zote? Kwa nini lazima uende uibe vitu? Ananiambia, mi kwanza mi hata Mi hata kwanza budangu asiniambie kitu. Unaona, lazima aseme budangu, hakuwa anasema mamangu. Mi kwanza mi budangu asiniambie kitu. Kwani nilikuwa nikiiba, si ni mimi nakufa kivyangu, unaona? Mamake anamuuliza, mbona Freddy, mbona unanifanya hivi? Kwa nini unataka tu nimalizwe? Anapigwa anafungwa hapa, anafungwa kwa kiti hivi.
Yule kijana alikuwa anapigwa bana.
Sasa unaona hiyo ni
Anapigwa manyundo za magoti.
Hiyo ilikuwa ni
Na nani
ufala.
abuse.
budake?
Yeah.
Na madhake na budake.
Hiyo ni abuse.
Hiyo
Sasa unaona vile Manase
Alikuwa
Yaani masaiko wawili wameshikana na wajui ni masaiko.
vile unachiki vile Mlami alisema au ni wase hawaja heal. Huo ni mtu, huo ni mzazi toxic tu from her family, from her
Yeah. Toxic.
Upbringing yake.
upbringing tu.
Yeah.
Huo ni msee tu, yani zile ngori zote amepitia na life anakuja anatolea sa mtoi wake.
Mtoi.
Si msee ameheal.
Manze.
Exactly.
Kwa sababu kuna wase huku nje wamechukua watoi wa kambo na wamewalea fiti sana.
Fiti sana.
Yeah, that's true.
Fiti.
Alafu I believe kuna kitu watu wanaga in this day and age, na mimi kitu napenda sana nikiona msee ako nayo, self awareness na emotional intelligence.
Nzuri sana.
EQ, man.
AQ. Mi kuna siku nimepiga mtoi, alafu nikakaa nikajiuliza nimedu
Uongo.
Mtoi mgani wako?
mtoi wangu. Na siku nimepiga mtoi wangu nikajiuliza
Oh.
Nimedu.
nimedu, nimemteach kitu yoyote, like nika realize at that moment alikuwa amefanya hiyo mistake na nimpige.
Anything, yeah.
I myself nilikuwa na frustration ya something I had encountered elsewhere, so nikakaa nikatolea mtoi.
Umekuja ukamtolea.
Do you know ako 4 years, but nilimuapologizia na nimeraise huyu mtoi design tukiwa na noma, hata yeye akikosea anakuja ananiambia "I am sorry." Na pia akiona mi nimekosea ananiambiaga, si nishai kushow Mlami, nikadiva kaukamka ananiambia, "Yes, you beat me and you did this, but you didn't tell me sorry because you overstepped," ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Si ukuwa na hiyo conversation na unapataga akiingia noma, akifanya noma nimwambie by word of mouth, anawacha.
Pata yeah.
So hiyo self awareness, I think kuna ile msee utaka kusema, "Ah, si nimempiga juu amekosea, sasa wacha ni justify the reason nimempiga, siwezi mwambia pole, yeye ndo amekosea."
So how do you punish your child?
Sasa hivyo ndo wazazi wetu walikuwa na do.
How do you punish your child akifanya makosa repeatedly?
Sasa for us we talk na namwambia, "Nimekupiga venye tu ulikuwa unasema, nimekupiga juu umefanya hii na hujanisikia." Hauwezi achilia hiyo kiboko completely, hiyo ni uongo, hauwezi achilia
Oh. Nilikuwa
Lazima mtoi
completely.
nataka kusikia hiyo.
agotwe, lazima agotwe.
Lazima tu but sasa naona kuwa cautious. Mi nimesikia cases za msee alipiga mtoi, amemgonga kichwa mtoi, sijui akapata
Amechizi.
Haya.
amepata noma.
Bana.
Question. Wewe hiyo time ulikuwa unapigwa mboko, si ulikuwa unapigwa mboko ya kudedi?
Mbaya.
Mbaya.
Si ulikuwa unapigwa buda?
Lakini boss unanyoroshwa.
Bro, una kwanza ilikuwa gani tocha?
Bana.
Unajua ni design gani? Haya, ingia. Haya. Oga. Haya. Sasa kwanza sisi kwanza mimi nikigrow hakukuwa na slippers. Sawa? Slippers ilikuwa ni ya kazi yake, si yako ya kupiga. Oga. Haya, kula. Haya.
Maliza homework.
Sasa uko sawa, umemaliza homework. Haya, enda ulete ile kijiti bro.
Kuja sasa. Ujitafutie mboko.
Kijiti unajua mahali inaekagwa ama slippers hiyo ya red.
Na ulikuwa unajua ya red ndo uchungu kushinda ya blue.
Haya. Sasa lala hapo.
Toa trouser.
Akupigi. Akupigi. Bro, unadhani unasikiaje hiyo time yote?
Hiyo torture,
Mental torture.
Manze unatetemeka.
Buda, hiyo ni abuse.
hiyo tayari ni abuse.
Hiyo ni abuse, unajua? Haya, lala hapo.
Sasa walikuwa kama
Ati ulifanya ni tulia, tulia tu.
Lakini nikuulize, wacha nikuulize, ngoja ngoja before.
Wacha nimalize.
wacha malize hiyo story.
Sikia.
Tulia. Haya, ulifanya nini leo? Haya, kwa nini? Okay? So ushasema makosa ulifanya na mbona anakuuliza how do you feel about it? Una apologize na bado wanakuchapa.
Haya, nikuulize, hiyo makosa utairudia?
Huwezi rudia.
Alafu
Sasa hivyo ndio unataka kudeal na issues.
Sasa hiyo
sasa sikia.
Msee ashajua, msee tayari ni remorseful.
Nasikia tumetoka kubonga, sikia. Tumetoka
what if ilikuwa
Msee ni
kubonga, sikia,
ni
remorseful.
tumetoka kubonga kuna mapero wana abuse watoto.
mistake? Hiyo iko.
Sisi tuliabusiwa, hata wewe uliabusiwa.
Hiyo iko kuna wede. Sikia.
Hiyo iko discipline.
Lakini sasa acha nikushow venye mimi nilikuwa nakulwa mboko.
Wewe kwanza vile ulikuwa kichwa mbaya wewe.
Proper. Mimi najua.
Wewe ni kumada ulikuwa na mada.
Uone ako na rugged.
Wana madwa, eh? No na side pocket bro ya kusunda dimanga.
Sawa, tuko draw,
Watu wa maandamano.
Pole, pole.
Draw, draw, 1-1.
tuko draw, tuko draw 1-1.
Ah, hii game
Sawa.
Ah,
tunaendelea after hii.
Sasa sikia.
Side pocket.
Huo ndio side ponje bro.
Amesunda madimanga.
Naingia 99.
Madimanga tukikosana hata ni waijamu.
Bana, kesho maandamano.
Nilikuwa nasema.
Ati
Ukasema kuna toxic parent waweke kando.
kuna
So unachiki mimi nilikuwa nakulwa mboko. Nimekulwa mboko proper. Juu nimetoka kukenia na unakumbuka ile enzi yetu ya first body, second body, third body.
first body.
Wewe unafika ukiwa una keini mtu unaenda home na damu.
Angusha mawe.
Ndakeiniwa bro. Nikikeiniwa kesho asubuhi ndaambiwa kesho ukienda shule sikunywa hata kafanta. Na usipigane.
Na usipigane.
Unajua pia mkoro anasikia vibaya, yeah.
Ashakuhonga.
Pia ana feel vibaya venye alikukein. So anaona wacha kusweet talk ama kuambia ni aje.
Mi budangu hajai feel vibaya wala wala.
Na the
Niko noma.
Na mimi alikuwa na feel.
minute amefeel vibaya, ni the minute you feel bad about something you've done, ni kwa sababu unajua it's a mistake from the word go.
Ndio hiyo.
Ange approach be different. Na hiyo ndo kitu tunajaribu kusema.
But what we can push you to the
Ange approach
Bro,
limit, bro.
Bro, unapushiwa kwa limit bro, lakini huo ni mtoi.
lakini kuna watu vichwa ngumu, usisahau.
huu ni mtoi, kitu mwelewagi ni sikiza, kitu elewangi ni ndio utamgota, but kuna limit.
Lazima agotwe.
Kitu amwelewagi ni you as the grown up, you understand better and you know more than the kid.
Yeah.
Mtoi lazima atakuwa mtoi.
Mtoi lazima atakuwa mtoi. Yeye ndo ana learn universe na wendo uta determine venye atailearn by the things you expose him or her to.
True.
Mi juu kama mi najiuliza gaje, nilikuwa napigwa sana juu ya kutopenda azi, juu ya kutopenda kuosha
Kutooga. Oh.
Kutooga ndio ya kwanza.
vyombo. Ni sawa kuoga, sikajangwa tulikuwa na kitadhuro, tumekuwa huko tumeoga the whole day.
Boy wetu
Sasa napigwa juu sipendi kuosha vyombo. Okay? Na nilipigwa sana mpaka nikatoka mtaa nikaishia. Bado saa hii sipendi.
Haija change anything.
Ili change nini?
Exactly.
Hakuna.
Maybe paro wako tu alikuwa anadai kukukanda.
Si ndio alikuwa
Alikuwa tu anaona
Nini huyo ni cheki
Alikuwa anataka tu
wacha
mbuyu, acha
kukukeini.
nichemuka.
huo msee alikuwa na huo msee alikuwa mbuyu.
nikuulize. Ni mbuyu ama ni mokoro? Mbuyu. Sana sana huku acha nikushow. Inakwanga mambuyu ndio wengi. Venye tu umesema, si ati ni wewe, but venye umesema mamokoro wengi, mbuyu anakukea na kijua, anakuangalia hivi anasema, mtu huyu anafanana na wa neighbor. Anaenda kuangalia hivi, anaona huyu
Si ndio? Lazima akuwe na kitu alikuwa
Ako tu
Lazima tu
mtoi si
anakunyorosha.
na grudge
atafute kitu.
wangu.
fulani.
Anaangalia caretaker hapo nje anaona, yo kisogo ni ya caretaker.
Who can
Kuja hapa umbwa.
Sasa anakukei mavidevu jioni.
Mavideo. Una
Unashindwa, mtoi unashindwa nilikosea wapi?
Rada.
Lakini nikitoka nje caretaker ananipiga ngadi za
Kumbe ni
ananipenda.
tiabe. Ananiambia ukifika chuo ati caretaker tu ndo ananikubali.
na mbona caretaker ndo tu ananiambiaga tu pole.
Ananiambia pole.
Unajua kumbe mabuda wanajuanga kitu.
Budana kanga hivi anaona hiyo kisogo sio yangu.
Mpaka mtu yeye anasema nikiwa mkubwa nataka kuwa caretaker.
Bana,
Mtu anajua, si anataka kuwa,
mpaka anataka kupiga uite mtu mwingine dadindo wa confirm. Mwenye nilijua.
Tena unajua mokoro hawezi bonga. Mokoro si anajua ngori yake. Anakanga hivi anaona mbuyu akipiga mto hivi anasema gai alishikanisha kitambo.
Wallahi, si
Walai.
Walai.
wanasema ngano maana familia ya mabudai utupendangi juu.
Alishashikanisha.
Wao wajui kama wewe ni wao.
For real, for real.
Si ndio ni kama sasa we ni bro yangu nione ai usi mtu ya bro yangu.
Bana.
Sasa
Bana.
Nakaa hivi naona bro z.
kuna ingine ya wacha ya vita. Kuna ingine ya mi hata ukiuliza firstborn wetu mpaka saa hii. Mimi sikumpaint in a bad picture, but mother alikuwa anakuzushia bro mpaka unajichukia mental.
Mental.
Na unaanziwa story ya 4 years ago.
Sikumpaint in a bad picture.
Hivyo ndo alikuwa wa mother wote.
Alikuwa ni mpoa sana and all that. She was perfect to the T, but alikuwa ukifanya mistake bro anakuzushia. Na ni kitu mi nilikuwa nafikiria ni mimi pekee nilinotice till nilikuwa na chill na Sis juzi, firstborn wetu. Happy birthday by the way.
Happy birthday Ses.
Happy birthday, Ses.
Birthday Cecilia.
Happy birthday Ses yejo.
Hizo miaka ni by the end alitusponsor
Yeye alitusponsor last time.
Oh, happy birthday.
ile ya nini, ile ya Valentine.
Nyinyi dada zenu wako wapi?
Valentine's, eh?
Na amkubaia watu
Valentines.
Mi dadangu huyu
wenu manini.
Tuliwabaia wewe acha mambo.
anauliza, huyu ananiuliza.
Oh, we nilisikia.
Si nilibai bro.
Ananiuliza dada zetu wako wapi? Dada zetu walipigwa mental pia. Nakwambia saa hii tu.
Sawa, utatushow.
Acha
Uko na dada?
dadangu acha malize.
So unaona venye ati tukiwa kuna zile conversation Mnakaa mkuhave sahi as adults, mna realize vitu zilikuwa zina happen kwa family in the past, hivyo mnaenda mkigrow.
Wewe
Alafu tukiongea nika mention, mi by the way madhe hivi na hivi, akaniambia, ah, pia mimi. So nika realize si mi peke yangu, na naweza taka kujua from my other siblings, ni kitu bado sijawauliza, but mi madhe alikuwa anakuzushia bro mpaka unajichukia, unasikia hapana, nimefail, mi ni failure in life. Alikuwa so kuna hiyo bado na kuna hiyo ya
Mental.
Vita.
Wa madhe, mimi
Trauma.
mboko
nakumbuka madhe alikuwa pia hivyo, alikuwa anapiga mental juu alikuwa anajua sasa siwezi piga huyu mtoto wangu ashakuwa kwa kubwa. So ulikuwa unapata umekuwa kwa kubwa, mmefika form 2 hapo, unajua ndo kiburi imefika. Sizi yangu alikuwa anakujanga amepiga mini skirt. Amekuja amekaa kwa kiti. Mamangu
Ule fulani ule ulikuwa unapendanga kumuenjoy.
alikuwa anapiga mini, madhangu anamwangalia tu anamwambia, Mama upake viti zangu mavi.
Kwanza alikuwa anaipiga bila ngodha nini?
Ah, si sasa ni hivyo sasa, hiyo si ni mental.
ya madhangu haikuwa hiyo extent.
Alikuwa anakuangaliaga hivi. Anamwambia, ati mam tunapika nini? Si tunapika baba yenu. Juu kwani hujaona chakula hapo? Unabaki umenyamaza tu. Yaani ulikuwa unajibiwa design nyingine.
Lazima kuna majibu tu.
Mi
Mzee.
Lakini pia usiulize swali za ujinga.
Si unajua ukiwa mjuni ulikuwa tu za swali za ujinga.
But then kuna swali, niko na swali kwa kila msee hapa hivi. Mlami ashapeana yake, anasema alikuwa anachukia kuna punish, uli punish nini?
By the way, before ulize, na twin bro yako Manase pia na same experience.
Bro, sitakuja siku moja tuwapigie story.
Nyumba moja.
Pia alikuwa anapitia the same thing.
Hiyo nyumba ukiona hivyo iko inakalika.
Yeah, trauma. So waga tunanikarejia na hapa kuheal kwa sababu hiyo ndo kitu peke yake.
Na hiyo time ulitoka ukahama kivyako, yeye ulimwacha ama mlihama pamoja?
Soon after alikuwa nyuma yangu amekaa juu sasa ngori zangu zote ni yeye anaekelewa. Alafu sasa hiyo design ya kuambiwa tuambie mahali ya mlami yako tu ni hizo.
Oh.
So akaona
Cheki.
Nathan alikuwa swali.
Before Nathan,
Oh, yeye ndo alikuwa, lakini yeye ndo alikuwa
lazima kama yeye ndo
sikia.
mpole ama?
mpole.
Oh.
Unajua before Nathan aulize swali, mi najua watu adults wenye wanachapwa na wazazi wao
Manase ni mpole.
Hadi saa hii.
hadi saa hii. Watu wako ati mtu jua ako kwa mokoro wake na ako maybe from 27 to 30, mokoro wake ana feeling entitled kumcain.
Charlie.
Chali na mi najua machali madem, najua wenye huu ukeiniwa. Na unaweza kunafikiria ati mokoro wangu ana look up, ana look up for me. Nakwanga for me, si ndio?
Look out.
Out.
Couch.
Yes, thank you. You're looking out for me, eh?
Kiswahili ni
Wewe bro, ili comes. Unasikia tumekuwa tukisema kizungu ili come.
bana, kizungu ni ngori.
Lakini tumesema kizungu sio measure of intelligence.
Be confident in.
Thank you.
Uko tu sawa hivyo.
So, si ndio hiyo confidence inabonga. So, Si ndio hiyo hiyo?
Mmemsaidia. Mmerudisha esteem.
Amenirudisha bearing, nyamaza basi master. Hadi nikasahau kile nilikuwa nasema.
Ulikuwa unasema
Best yako
Wanakeiniwa.
wanakeniwa
ukainiwa, kuzo
Best yako
wase wa bigi.
yako.
27.
Ndio hiyo nasema watu kama hao ni watu wenye hivyo venye ulikuwa unasema atatoka kwa relationship yenye ako nayo na wazazi wake, akienda immediately akiingia into another relationship na sasa a spouse anaanza kukeiniwa, anaanza kukeiniwa.
Yeah. Yenye bado ni toxic sasa, ama anaanza kuwa tena toxic.
Ama anataka kukeiniwa. Si unajua kuna
Ama anataka
Anataka kukeiniwa, anataka kuchokiwa, sile kuchoka.
mademu wao wanataka kukeiniwa.
Kunyongwa, ati nipige kama wewe ni mwanaume.
Anataka kuwa muwashe.
Umedigress sana.
Unaona huo ni mtu amezoea kukiwa.
Zizi, nimekumbuka actually,
Noma sana.
Acha tusikie
sorry Charles.
Mm.
Dakika moja tu before I forget.
swali yake. Sawa.
Kuna show tulikuwa tunawatch na Mlami inaitagwa Widowed by Crime.
Bana.
Sasa hao ni madem watu wao walikuwa gani wagondi.
Madingo.
So kuna mmoja alikuwa anasema, mi waga natambua machali wananipiga. Mi natambua chali akikuja hivi kwa hao, hatuwezi lala kama hatujapigana.
Lazima
Ai.
Kwa sababu hivyo ndo
tuvurugane.
Gabe.
najua
Hiyo ndo
By the way, unajua hiyo kitu iko.
tunapendana.
hiyo ndo love language nini?
Hiyo ni kitu iko
Kuna
Hiyo ni love language
na
watu iko.
ni.
ghetto mingi ziko
Bana.
Hiyo ni love language ya si ghetto pekee bro.
hivyo.
No, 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 no.
Asikia.
Si ghetto.
Hata waki si hata nasikia
Siongelei ati ghetto pekee. Hizo ni vitu mingi ziko kwa sababu ya hiyo story ya ati unasikia mtu wake ni dingo, ndio ile sasa unapata kuna wase wanasemaga, hata hiyo siku alikuwa anaingia kejani yako hata hajanipiga, najua huyu anipendi, amenicheza.
Oh.
So namchokoza chokoza nione ata behave aje.
Guy. Oi.
Kule kidevu.
Mi mpaka nina msee close tunajua alikuwa anatuambia pia alikuwa na kando, na asipokandwa anaona hapana, huyu msee hapa ako na msee mwingine.
Ana Lakini sinasikia hata traditionally, I'm not sure kama ni kweli, Wakisii wengi wanaweza tuambia.
Unasikia tu.
Wakisii wanatuambia ati kama Wakisii walikuwa wanasema ati kama unajua mimi si Mkisii, so siwezi jua.
Wewe kama ulisikia acha na hearsay.
Labda Mkisii atuambie.
Diki atatuelezea.
Sasa Diki
Diki.
ati sasa chali kuonyesha dominance kwa hao, ati yo ingia tu anapiga mama bare pa.
Alafu ndio sasa mama anaona mimi ni mzee, huyu niko na mwanaume kwa nyumba.
Hebu uliza swali yako.
Hiyo ni ufala. Cheki.
Hebu uliza swali.
Niko na swali bedhe. Life experience yako yenye ulipigwa beating hujaisahau na kitu ulifanyaga ka uko mkidi, ka unaweza kumbuka.
Ondoka.
Bro, mi nakumbuka moja na hiyo mistake haikuwa yangu. Ni debatable mpaka sahi.
Si lazima na paro, mtu yote tu, si ndio?
Mtu yote.
Sawa.
Mostly paro, lakini saa si lazima ikuwe paro.
Ama walimu, mtu tu mzima.
Disciplinarian.
Ni debatable mpaka sahi.
Okay. Uh-huh.
Mi nilikuwa nimedoze. Saa tu unaona venye saa tu hakuna shule, watu waamka wanaitana, hey, come twende tucheze. So mi bado nimedoze. Alafu sasa ilikuwaga hiyo ploti kila msee ako na bike, mnatoka nazo, mna ride pamoja. So I was fortunate nilikuwa nimebaiwa ka bike, so ilikuwa bado mpya mpya. But mi nimedoze, mabese zangu wakanikujia, ikakuwa nimedoze, lakini wakajengwa bike. Wakachezange ndawajoin baadaye. Kwa sababu si hiyo plot yetu tuligrow kama family. Ulikuwa hata unaweza ingia kwa kina nani nani na mpaka sahi, funny enough, mpaka sahi wase tuligrow nao huko.
Udishi.
Tuko nao mpaka sahi.
Mnadishingi kwa watu.
Hapana, tuko mpaka nao mpaka sahi, tunatambua na wazazi wa kila msee. As in si tulikuwa ni kama unaona zile sikia kuraiziwa na village, like mzazi wa nani bado ni kama parent wa
Oh. Family. Community.
Hiyo plot ilikuwa tu village.
hiyo design, hiyo ploti,
Oh.
Because
tuligrow nao msee, so ilikuwa hivyo.
Plot 10.
So
haikuwa plot 10.
Oh.
ilikuwa bro, tulikuwa mbele.
Oh, sawa.
So hiyo time si bike imepeanwa imecheza nje, mimi nimeamka, by the time natoka nje kiti imevunjwa. Alafu saa ile napata hiyo bike ndo nimeishikilia tu hivi, naona kiti imevunjwa. Nani ametoka job?
Mzae.
Madhe ametokea tu hivi.
Oh.
Ilikuwa saa tu mchana, amekam lunch time. Bro alipata hiyo bike imevunjwa. Ananiambia pole, imevunjika, tutatengeneza. Nikaingia kwa nyumba nikijua nimeonewa huruma, itatengenezwa. Nilipigwa nikadoze.
Kuzima.
Nilizima na
Kufaint.
Na kulala.
kudoze, like nililia mpaka nikalala.
Inaweza kuwa labda universe ilikubali upigwe juu hiyo ilikuwa very coincidental.
Juu ile vita nilipigwa. Alafu unaona saa hiyo, alafu saa hiyo tu ndo nimetoka nje.
Hiyo siku ilikuwa tu unyukwe. God alikubali.
Alafu ni ile ni kama saa Steve unakaa mnaniambia, hey, bro bike. Alafu saa mnaanza, sio mimi, si ilikuwa Niger boy, oh sio mimi, ilikuwa mlami hivyo. Sasa unajua hiyo ufala tu ya watoi, but sasa mimi ndo nimeshikilia bike, mimi ndo mwenye bike. Mama ni madhi anakuja, usijali itakuwa sawa, tutatengeneza. So mimi najua nisha kumbe amejaa gas.
So amejagas.
Tunapanda tu stairs mpaka ananishikilia mkono, lakini the more step inapigwa mkono inaenda ikiwa tight.
Inakuwa tighter.
Step inapigwa mkono inaenda
Juu anajua utatoka siaka.
Noma.
ndatoka siaka. Tuliingia hiyo keja, nilipigwa, nilidoze.
Oe.
Hiyo sijai sahau.
Unajua tu si wewe.
Na nakumbuka haikuwa mimi.
Bana.
Hiyo basi hiyo ilikuwa si wewe.
Mimi? Mi nimekulwa mboko bro. Mi sina Eh?
Hata ukumbuke, hata ukumbuke.
Hakuna jiko
Gani
Wewe sina kwamba
memorable.
kidogo uwawe.
wewe uliabusiwa.
Siko abuse, sikia.
Wewe ulikuwa abused.
Mi napenda mokoro wangu mbaya.
Mimi sijakataa.
Sisemi hivyo, sikia.
Umse akianza stories zake tunaita therapist.
Sikia.
Kwani sisi hatuwapendi?
Pia mimi nawapenda,
Hata sisi
Basi
lakini
tunawapenda, lakini
gani ulipigwa?
haya, nakumbuka mimi na boy wangu tumetoka chuo. Tukapanda gari ya neighbor. Juu unachiki kutoka kwa juu kwa bonnet ya dinga, mna slide na dinga hivi mpaka chini hivi.
Yeah.
Na ilikuwa ile Datsun ya kitambo ile juu, si ati ni fiber ile heavy, ni mabati. Sasa dinga imekaa, so ukiingia kwa dinga unakaa hivi. Sasa huyo mbuyu akatupata.
Hivyo ulikuwa mzito tangu kwe mtoi.
Tulikuwa kama wanne.
Oh.
Bado mimi ni mzito.
But,
So mbuyu ametupata brother.
angalia mic hata utuangalie. Steve, kama Steve unapigia hiyo story.
Au jamaa anataka kumtolea bomb.
Mi hata sina uka.
Zi. Wewe ambia viewers.
Oh, sawa. So bro, mi sijai kulwa mboko hivyo brother. Nilikuwa nakaa na side hivi hadi nikiwa system.
Walimaliza bamba.
Ai, nilikulwa mboko bro. Mimi na boy wangu na tunakulwa na mzae. Si ati mzae wake mzae wake alituambia fanya aje, enda udeal na wao. Wachukue ndeni mdeal. Tukaambiwa mimi si unajua suruali lazima ianguke.
Noma.
Leta mshipi ile zile fulani zile za leather, zile za kina Papa Fololo. Zile mzito. Buda. Hiyo siwezi sahau.
Mboko is mboko.
Noma, noma.
No.
Siwezi.
Hivyo Steve.
Mi na mbili bro. Na moja, ndasema tu moja, na moja system mode. Alinipiga mode hadi na alikuwa best yangu hadi nikasema ngo mode ni kuniua. Mimi by then nilizima, nikaamka nikajipata dom.
Nimelalishwa, wase wananifanyia hivi. Lakini sasa niliamka alafu ni mode mwenye alikuwaga sana wetu alikuwa madam.
Ulikuwa umedu?
Na ilikuwa rare kuona madem hizo system ya maboy ilikuwa ni rare. So madam, kwanza wacha niseme the reason why nilipigwa, huo mode nimekaa hivi nasoma, huo mode akaona nikaa nimedoze.
Uliamka,
Akakuja akanishika, akaniambia Steve unalala toka. Akaniambia kneel down hapo nje, nikaneel. Akanipiga bare. Nikafanya. Unaona ile yani niko remorseful ile, mbona sasa unanipiga? Yeye alikuwa anaonekana click.
Wanataka kupiga mwalimu.
Yeye anaona na click. Akaniambia, Steven come. Akanipiga tena. Sasa namwambia mwalimu mbona unanipiga? Nikafanya.
Tena.
Tena akaona huyu jamaa kaninilisha down. Kaanza kuninyonga kwanza na nini ya akanishi.
hebu nikukate kiasi. Goes back to show. Hawa wengi walikuwa wanatupiga ni ego, ni kupimana nguvu na sisi. Anaona huyu mtu hii ameni exactly, na ni kutake advantage.
Ku exercise authority.
Endelea.
Huo mode alininyonga akaanza kunipiga mangumi sasa, mangumi za shavu na majabu.
Na ni madam.
Ni buda tu, ni buda ananipiga.
O ni buda. Na madam ametoka wapi?
Sasa acha nitakwambia nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa.
Si umeanzana na madam?
Si sasa ndo nataka
Wewe si wache
Chill, kwani story
kuambia.
story iendelee.
Sielewi story.
yako? Si
Si
Sasa sikia,
ungoje.
Ungoje utulie.
ungoje ndio uelewe.
nimesema wacha
Kwani sikuelewa?
Sielewi story.
nirudi nyuma. Nimesema wacha nirudi nyuma. Unaona? Sasa nimerudi nyuma. Huyu mode amenipata na ni mwanamume, si ndio? Alikuwa anaitwa Mr. Kieti. Sitamsahau huyo mode. Naangalia hivi nasoma gizani, preps ya gizani, akaona na doza, akaniambia enda nje. Nikaenda nikapiga magoti nje, akanipiga nikafanya. Akaniambia una click kofi kofi kofi, enda kwa staff room. Unajua ukishapeleka kwa staff room pale ni kichinjio.
Mob justice.
Nimeingia pale kuja nini? Wewe hata siwezi kupiga na kiboko, wewe tunapigana ngumi. Nikamwambia mwalimu mimi siwezi pigana na wewe, mimi hata ni mdogo. Ngumi ya shingo kwanza. Shachukua nini? Ashachukua hii ya hii socket. Shaninyonga. Unajua ameniweka hivi.
Ah, wewe kwanza Jamani movie.
Wala. Kwani story yako?
Asi usipige basi.
Akanikanda, amenikanda, akanipiga mabare. Mimi hata sijui nilipasa au taji. Mimi nimeamka hivi na napepetwa na mastudi kwa dom. Na nimefunguliwa shati hadi na trao imefunguliwa hivi.
Afunguliwa shati na trao hapa.
Sasa mimi si nimedozi hivi. Wananipepeta mimi kuamka nasa kwa hapo kando. Sasa nasa kujua ndaamka saa hiyo alikuwa ameshapanua mle.
Oh, amekaa hivi hivi.
Amekaa hivi. Sasa mimi
Ama.
Uliamka
na unajua nimefail. Niliamka nikalala tena.
na ukaamka.
Sasa nimefungua hii macho ya iko kwa mlango, unajua kwa mlango huwezi iona. Sasa naona tu paradise. Nasikia tu akupiga huo fulani.
Ako kwani ako anapiga ngodha nini?
Cheki.
Na sasa si nimeamka hivi.
Uliamka ukaamka. If you don't get it, forget
Forget
Oh,
about
Forget about
wewe
it.
about it.
uliamka. Oh, macho moja ndio iliamka. Oh, ile macho fulani.
Macho moja iliamka na ingine huku down chini. Sasa nafurahi tu. Nasikia huyu mwalimu angeua huyo mtoto. Sasa kwa nini anampiga hivyo? Sasa mimi nafurahi. Nasema siamuki hapa. Lakini nikaona tu Steven, unasikiaje? Nikaona tu madamu amefunga mguu, nikasema okay, show imeisha. Acha niamke. Sasa hivyo lakini nilikuwa namalizwa, but nilimalizwa na nikafurahi mwishowe.
Hapo hapo hakuna hata ambako ulipigwa bro.
Happy ending.
Ulifurahia.
Hiyo ilikuwa happy ending hiyo.
Happy ending.
Happy ending.
Nilifurahia nilipoiona. Wacha tuachie ngoma.
Yako?
Tukimalizia majamaa.
Mi sina, mi by the way, mi folks wangu walikuwa tu zi, lakini mi folks wangu walikuwa tu wasi
Group of schools.
Chill.
Easy, chill.
Huko ikando hata na msee wa mtaa. Maybe akaona.
mzee wangu alikuwa ananikanda, lakini ilikuwa tu ni
Oh.
Hakuna ile unakumbuka ilikuwa
Abuse ya kawaida.
okay, hatuwezi ita abuse, but
zi, yani mi
Lakini sasa a good
ile
Ana labda.
thing to show, huyu jamaa ako na adabu ama hana adabu? Na hakupigwa.
Hatuwezi jua juu tuko kwa show.
Si amesema amepigwa.
Zi. No, like
nimepigwa, but like haikuwa
Amepigwa.
hakupigwa hiyo abuse.
ni anything ati
Akukumaliza.
excessive
Wacha
Kama hiyo yangu.
mbaya
nikwambie.
Haya, wewe una adabu ama uko na
excessive.
Wacha nikwambie.
adabu? Ngoja, wewe uko na adabu ama hauna?
Mimi sijui.
Huwa haunanga?
Only you can tell. Only you guys can tell. But huyu mzee si mimi namjua.
Ama uko na adabu?
Ana.
Hana?
Namjua huyu jamaa ako na adabu mbaya. Like ni mzee anajua respect na nini na nini na
Oh, sawa.
Kweli kweli.
nini.
Tukimalizia oh, hizo hizo.
Sasa mimi nimenyoroshwa mara mingi sana, yani
hadi huwezi pinpoint
naweza, lakini tunaweza lala hapa.
Yeah.
ukitupigia hizo story.
Kwa sababu wewe si unajua watu wa Kitadhuru. Sasa ukinajua ile mboko inakungojea mtaa na ni ya kila siku.
Tadhuru ni wapi?
Kitaguro sana wapi?
Kitadhuru ni hapo hapo utalii. Siku kuna na watu mahali
Unaona hako karive fulani.
Oh, kwako
watu uswim.
Hapo.
Mahali unaswim hivi tu.
karive. Inaitwa Kitaguro hiyo rive?
Kita.
Ina jina
Mpararo.
Wasee wote wa kuswim hapo, si ndio?
ufala kumbe hivyo.
Haya.
Mimi hakuna siku nishaikubali kuosha vyombo. So kila siku ni mboko. Na ni mboko ya kukudedisha.
Ile serious.
Lakini nakumbuka kuna siku fulani buda sijui alitoa alikaa na mambao 5. Ma 20 bob. Ita imeta 20 bob ndo zimetokea hizi za coin zinawaka.
Coin.
So kulikuwa na kadroa fulani mtaa. So kama kazirusha hapo. Sasa hiyo mimi na buda tunaishi solo. Mother ako ocha. So mimi nilikuwa nachukua mbao moja, nachukua mbogi. So najua pango, unaona pale ile mlima ndo enda kutokea Rika. Pangani hapo kuna mahali kule kunauza mabuyu hapo. Mabuyu hiyo time ni kobole. Unataka yako shika. Shika shika.
Ile big.
Zikiisha napanda stairs mtaani mbao ingine.
Unachukua mbao ingine.
Sasa ziliisha eventually hizo mbao.
Ai, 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 ai.
Na hizo mbao kuisha.
Manase ako wapi all along?
Si hata yako memba ni memba, lakini sasa yeye si mwizi.
Eh.
Yeye anakula tu mabuyu.
Wewe ndo unamfunza matabia mbaya.
Mimi ndio nachukua. Nimeenda nimebuy mabuyu hapo. Sasa nikichukua ya mwisho nikirudi. Sasa kumbe ndo saa buda anataka kuchukua ganji yake akafanyia shughuli yake naye.
Nenda kule tufegi.
Hakuna, hata alikuwa mtu wa church. Hakuna buda. Mboko iko hapo mpaka mabeste wangu na wako kumwambia muache tu.
Na ni mbuyu alikuwa na cocaine.
Mimi mbuyu ndo alikuwa ananikini. Mbuyu wangu alikuwa ananinyorosha sana.
Tafutana na caretaker, tafuta caretaker bro.
Mwangaliane.
Wallahi.
Muangaliane hivi utaona mnafanana.
But
Alikuwa ananikini mpaka nauliza madha, huku ni kwetu kweli?
Eh?
Siamini, lakini bado holiday anasema kijana hapa.
Lakini bro, in most cases si ni mambuyu ukiiniana na mama mokoro.
ni mamokoro.
Mokoro.
Mi
Mokoro.
Eh, bro,
Ndio
funny thing.
mbuyu
maana watu
Funny thing.
anakukenio design.
wengi wanakuwa na an emotional
Ami hata mimi nashangaa.
Eh, ndio nimemwambia
connection na wamama mokoro.
Unaona nashangaa ni aje budako
fanya atafute nani?
Mi funny
anakukanda.
Tafuta caretaker.
thing, mi sijaipigwa na mzae. Lakini ile relationship tuko nayo, si utafutana mpaka tunapiga story. Aya, na mi madhe naweza count alinipiga hiyo once. Lakini ile ya hapa mdomo hiyo ndio ilikuwa mob.
Mouth. Oh, ndio ilikuwa mo.
But caning ni hiyo one. Sidhani wewe ndio
Na sawa chali venye
But unajua
umetuuliza hiyo swali.
budako, chali budako alikuwa mse athlete, si alikuwa na kukini.
kitu
Hiyo ilikuwa noma.
Wewe venye umetuuliza hiyo swali hebu
ma flying kick.
Budo mse alikuwa anakimbianga kutoka, alikuwa akimbia kutoka town hadi Kahawa ndani. Kimbia hivi na ako mavest.
Alishindanga kuna time alishindanga medal by the
Eh, lakini bado unaingizo madent fulani huko kwa masikio sijaisha.
Kuna time alishindanga medal hizi nini military
Ashaishinda hizo marace.
Taekwondo.
games 100 meters msee. So ilikuwa ni class 6.
Omanyala.
Ba, alikuwa show off, alikuwa kwanza akiona mavijana ndio hao.
Umanyala fulani.
Wacheni muone. Mnanishinda mbio.
Hawezi epa.
Hebu tuambie sasa experience yako venye umetuuliza hiyo
Lakini
Yangu ilikuwa tulikuwa class 6 alafu unachiki hizi nini cultural night za nini za ma university.
swali.
So unachika barracks na KU ziko karibu. So tulikuwa tunangoja ile saa tu ile Friday ya mwisho ile juu, hiyo ndio inachachisha kabisa. Alafu tulikuwa mastude kwa watatu shule sasa tunapanga vile tutaishia tutaenda
Culture.
Mko primo mnahepa.
nini culture class 6 tukapanga, tulikuwa maboys wanne au wengine watatu siwakumbuki. Kuna mmoja alikuwa Livingstone Onyango alafu mimi. Niki Friday. Na hiyo Friday tulikuwa na kesha pia church. So nishasikiza mzae ni aje. Naenda kesha kama kawaida. Mother alikata hiyo kitu. Wewe mzae akasema ni aje hata huyu mtu aishie church nini nini. Kumbe sisi tunaenda wapi? KU.
KU.
It so happened hiyo nini cultural night ilikuwa the most chaotic. Sijui nini happen, mabouncer walikuwa wanapigana sijui na kina nini. Ikakuja hadi kwa news. Kumbe sijui Piri aliendaje shule, prefect wa shule pia akaenda huko akaandikanga majina za wase walicheki. Hawa sasa walikuwa watiaji.
Ama prefect tunafaa tuwakalishe chini tuwapige mboko.
Ai.
Kwanza kuna mwingine mi utafuta mpaka wa leo.
Ulikam, ulim.
Ilikuwa noma. So Monday before hata kitu yoyote ilikuwa ni parade sasa. Kumbe kuna wazee fulani wameonekana mahali fulani Friday usiku sijui mlikuwa wapi. Majina zikaanza kusomwa. Jina la kwanza Charles Ochieng Otieno.
Yako
Ei.
Ya pili sijui Livingstone nani nani. Directly mbele ya nini shule parade.
Walikuwa na rombosewa.
Ilikuwa ni headmaster, deputy, alafu kulikuwa stream ya class 3, mamode yote watatu.
mzazi.
Sijui mother alipigiwa simu aje akafika shule. Mbele wase kiboko.
Mlikuwa mna, ai, hiyo lakini hiyo ni
Alafu unajua ni asubuhi mtaa. Amba babako mpaka asikie story.
bana lazima bro.
Alafu sasa unajua madhe alienda na ile design ya ulimtetea anaenda kesha, hebu sikia alikuwa wapi.
Sikia mali alikuwa sasa.
Sasa mzae na anaona hataki kushindwa, anaongeza kiboko.
Noma. Na kumbe tulifika mtaa, mzae sijui alitoka job aje. Alinipiga bare, kwanza nilikuwa jaribu kuhepa, akaniambia vile umesema tu unashinda mbio. Unajua ni mzee athlete.
Alikuwa gateke.
Naambia sikushindi mbio, kuja hapa. Nilipigwa bare, unajua nini kuna hizi belt za jeshi hizi. Hiyo kitu ni mzito msee, na machuma manini. Nilichapwa moja hivi nika nosebleed man. Aliniachia hapo. Alisema ndaua huyu kijana.
Aliona atakumada.
Bana.
Lakini beating niliona shule.
Boy wako.
Lakini na huo Piri alikuwa anafanya nini huko?
Walai.
Ford.
Hiyo ndo swali ya mkuuliza. Huo Piri alikuwa anafanya nini
Alikuwa anafanya nini huko?
Pia.
huko?
Difo hata tukimalizia huyu msee unasikia anacheka. Ford. Lakini Hiyo story, hata kusema hiyo story ni kesi.
What?
But huyo kijana alivurugwa, hadi akararuliwa mdomo. Sasa alikuwa akiongea anashika hivi mdomo. Steve, wacha kunichekesha.
Wacha kunichekesha.
Juu akicheka inapasuka tena hiyo lip. So alikuwa anaongeanga hivi.
Lakini before hata tumalize, wazai African parents who hutaka kuwa feared more than loved.
Or respected.
Yes, or hiyo respect na come through fear. Anadhani mtu akiniogopa ataniheshimu.
But I respect more.
Unaona? But venye umesema there's another way to it.
Yeah.
Yes.
Unaweza bonga na mtoi,
No wrong.
That's a very nice way to end.
unaweza bonga na mtoi na asikie. Si ati mangumi.
Kweli.
Si
That's true.
Manze
ndio?
Yeah.
Ukiona una kentu mtoi wako mangumi kila saa, ni unajipeleka tu maeneo.
hata sidhani kuna kitu ya kuongeza.
Bana.
That's true. Manze, that was amazing.
Imekuwa best.
Imekuwa best tukill tu hapo, ati as in hakuna kitu ya kuongeza zaidi ya
Yeah. Kuna
Mi naongeza kitu.
tumesema.
wacha,
Hizi zote ni point of view za individuals.
Yeah, man.
Kila mtu ako na point of view yake.
True.
So isikuwe ati story yangu inaweza kuwa the same as yours, kwa sababu mimi vile mi nililelewa, maybe to someone else inaweza kuwa different na itoke maybe the opposite.
Different.
Kweli.
Yeah.
So ni point of views tu za wase.
Ni kweli. Lakini mimi nilipigwa, sitawadanganya.
Na nimekwambia utafute nani?
Caretaker.
Caretaker.
Mimi na ni tu kuheal.
Hapo sawa.
Oh.
Peace majamaa.
Kwa poa?
Imekuwa best. Before hata tufunge, tuna wish Mlami, tunakuwish happy birthday.
Happy
Happy
Happy birthday mazee.
birthday.
birthday bro.
Mlami, happy birthday. Wewe na bro yako.
Nini ulikuwa umehook up?
Wazi jo.
Miaka ngapi kwanza?
Tunaweza piga simu ingie kwa ama itasikika?
Yana.
Tungepigia Manase tumuwish pia.
Hakuna haja.
Yes, tunaweza piga pia Manase.
Woi, huyo jamaa ako coast.
Hakuna haja.
Sasa amebleki.
Sasa utampiga sasa yako na groin injury.
Na
Sasa amebleki.
Wendo una kakitu.
kuna grind.
So, mimi si lazima nikae hapa na nyinyi ni wachunge.
Wendo ule brother umesota.
Lakini nakumbuka mimi last time sikuwa.
Eh?
Oh, ulikuwa
But tuna appreciate kila saa, tuna appreciate our subscribers. Mcontinue kusubscribe, mcontinue kulisten. Tunabambika sana online, imekuwa presence imekuwa best.
Bana.
Asanteni.
Mkiona kama kuna vitu zenye bado hazicome through, tunaomba mtuambie.
Naangalia naona YouTube wase wanasema nimepata a few guys wametoka Twitter leo. Sijui nini ilikuwa ina happen Twitter, but kuna a few guys wamesubscribe from Twitter leo, so tunasema karibuni, karibuni sana.
Bana. True. Bana.
Keep, yeah, tell a friend, tell a friend, subscribe.
Enjoy, keep it locked.
Hapo chini jo kuna ka link.
Salimia Abedi pia, Abedi.
Bana jamaa nasi tu, unajua watu wanashinda wakiuza namba ya M-Pesa.
Next time. Bana, ako mausingizi leo.
Hapana, Bedi alidisappear juu ya
Nini Mpepe?
Namba ya M-Pesa.
Mchua pia mnaweza cheza na M-Pesa.
Namba gani?
Simweke ya, oh, simweke
55644
Si utaweka
yangu.
4865.
hapo, utaweka hapo chini.
cheki ile till.
Soka yangu. Teka namba yangu hapo.
Kuna till hapa.
Kuna till 556 4865.
Sawa.
Utaiweka hapo kwa
Tutaandika hapo chini.
Weka hapo chini, hata graphics yake ndio hiyo imepop.
Taweka hapo.
Na isipoingia kuna namba yangu pia.
Buy me coffee.
Buy Me Coffee kwa hapo, link pia hapo chini.
Iko hapo link.
Boss, tupeane namba bana.
So imekuwa best sana.
Peana namba.
Kuna nini, kuna nini?
Abedi analia juu kuna ile game alikuwa ameekelea alafu akaenda kudoza, akiamka
Kuna tila ifanyangi.
Abedi chuma inapakwa mafuta aliko.
anapata ma own goals zimemtoa timing.
Ilibidi amenyoa dread.
Mpaka jo, anyway,
Wazi.
Alafu leo tunataka ku appreciate mlady fulani.
asanteni.
Alisema ni CEO wa
CEO wa Robins. Robins Street.
tunamappreciate sana.
Bana.
Big up kabisa, ni naona magaldem wengine wote wote.
Bana. Wazi, it's been nice.
It's been nice.